Mungu haoni yale mambo ambayo mnayafanya.
Yes. Yes.
Wengine wanajificha wakidhania hawaonwi, lakini Mungu anaona.
Yes.
Mungu anawachunguza na Mungu anawapimia.
Ndio. Amen. Oh yes.
Iko siku. Bwana asifiwe.
Amen.
Iko siku,
Amina.
toa mwili wako ukamtumikie Bwana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yale mavazi ambayo tunayavaa, zile mambo ambazo tunazifanya, zile njia ambazo tunazipitia, tuache njia za mikato, tukaweze kupita katika njia ya msalaba.
Yes. Oh yes.
Maana Biblia inasema kwamba pale msalabani ndiko ambapo kuna uzima wa mtu.
Amen.
Pale msalabani ndiko kuna njia.
Yes.
Pale msalabani ndipo kuna ukombozi.
Amen.
Pale msalabani ndipo kuna uzima wa milele.
Amen.
Katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi ninatamani ya kwamba jioni ya leo ukaweze kujua ya kwamba wewe ni hekalu la Mungu lililo takatifu. Wewe ni hekalu la Mungu lililo hai. Toa hekalu lako Bwana akutumie. Toa hekalu lako kwa kutumikia Bwana.
Yes.
Toa hekalu lako kwa kutukuza Bwana.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kama ulikuwa umepotea, rudi katika njia zako.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba inasema ninyi ni hekalu lililo hai.
Amina.
Kwa nini Bwana asituhesabu kuwa watu ambao wamekufa? Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu asituhesabu kuwa watu ambao hawako? Anasema sisi ni walio hai. Maana haezi enda katika roho ambayo imekufa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anaenda mahali ambapo kuna uhai. Na anapoingia penye uhai huko, na pia anaongeza uhai wake.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Toa mwili wako kumtumikia Bwana.
Hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba unapoutoa mwili kumtumikia Bwana, mwili wako usiwe na lawama yeyote.
Oh yes.
Wale watu ambao wanatumia mili yao kwa kuchanja na kufanya mambo mabaya, haistahili.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa. Amen.
Tunachanja mwili, tunaharibu mwili, wengi tunaweka vipuli, wengi tunachora tattoo. Watu wamejipoteza kwa mambo mengi. Yaani ni kama Mungu kazi aliyokuwa anaifanya hakukamilisha vizuri.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kama Mungu hakufanya chochote.
Yes.
Sasa sisi wanadamu tunataka kukosoa Mungu. Tunataka kuonyesha Mungu, mimi haukunifanya kuwa mweupe, ninataka kujifanya mwenyewe kuwa mweupe.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hayo ni madhabahu unayaharibu. Unatoboa toboa mwili ukidhania unajisaidia, unaharibu madhabahu ya Bwana.
Yes.
Unatoboa madhabahu ya Bwana. Na vile unavyoyatoboa, hivyo ndivyo na wewe utatobolewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukilewesha madhabahu ya Bwana, na wewe pia.